Stand by, roll, action, au sio? Eh bana, yeyo inakuwaje ladies and gentlemen, kama kawaida hii ni CODEYAMTAA straight out kutokea Mwanza. Huku ndo sehemu zetu ambazo sisi tunajidai, lakini pia tukiwa tunajidai hivyo kwa tuna burudani zetu na wasanii wetu ambao wanatuburudisha au vipi bana? Na wasanii wetu wana vipaji sana bana, nikwambie kitu kama hicho, japokuwa tu kuna zile sehemu ambazo hawajafika, lakini sisi tuna enjoy nao na tuna fly sana mziki ambao wanaofanya. That's why ipo CODEYAMTAA straight out kutokea Mwanza kwa ajili ya kuleta zile talent ambazo kidogo zinakuwa zijapewa sikio sana, sijasikilizwa, sijatiliwa sana manani, lakini zinakuwa zina vigezo na masharti yote ya kuwa kama ni msanii au ni talent inakuwa hivyo. Mimi naitwa Masud Kofi kwa hisani ya wazazi. Big shot kwa wewe ambaye all day tunakuwa pamoja, all time tunakuwa sawa. Umeshatufollow on Instagram inaenda kama news update, tayari umeshatu subscribe on YouTube inaenda hivyo hivyo kama news update. Lakini pia big shot ziende kwa mwanangu kabisa anaitwa Dice TZA behind the camera. Leo ipo na Kajol Master wanashirikiana bana. Lakini pia nichukue nafasi hii kukukaribisha kabisa kwenye HQ za CODEYAMTAA hizi hapa. Hii location bado tutakuwa tunaitumia kwenye kodi za mtaa zote ambazo tunajisikia kufanyia maeneo haya hapa. So kama unavyoona location fulani hivi imekaa kiunyama kabisa mtaani au vipi? Hivyo sasa CODEYAMTAA leo bado tuko na rapper mmoja ambaye ana mambo yake na ishapata nafasi ya kusikilizwa na ma biggest rapper, wasanii wakubwa na vitu kama hivyo. Guess what? Anaitwa nani unajua? Anaitwa Ngaleson TZ. Noma kabisa, inakuwaje Mnyamwezi?
Fresh na Fresh sana.
Kama kaa. Karibu Kodini.
Asante.
Hapa ndo CODEYAMTAA HQ.
Au sio?
Na bria.
Fresh.
Mtaani kwako anasemaje?
Ah, mtaani wako fresh.
Kinyamwezi.
Kinyamwezi sana mzee.
Mazingira unayaonaje?
Ah, mtaa kabisa Ndio huko yani.
Comfortable. Standard. Au sio?
Fresh.
Last time unakataliwa na msanii maybe au mtu ambaye umeenda kumshow love kwamba bana kipaji afu akakukataa. Ilikuwa lini?
Ah, ilikuwa kama miaka 3 imepita hivi, lakini haikutumia muda mwingi, iliisha.
Alikuwa ni nani?
Alikuwa ni G Nako.
Yeah.
Unajua, nilimtext kwenye DM, nilikuwa nimekuwa mshindi best rapper wa chuo cha Sauti pale.
Yes.
Nilivyokuwa nikamtumia ile clip, nilipomtumia ile clip kwa sababu ilikuwa short clip sana. Nilipomtumia ile clip pale hivi akashow electric ile kwamba hatari, umeona?
Yeah.
Nikamwambia fresh basi naomba basi ukija baadaye, maana alikuwa anakuja yeye kuja kuperform pale, umeona?
Yeah.
Nikamwambia ukija baadaye basi mimi mtoto wa nyumbani unipandishe pale stejini. Akujibu naambiwa. Amekuja ile jioni tuko kwenye show pale nikamuona mjama huyo hapa. Yaani nikasema si ndio huyo hapa na atakuwa tu aliona ila atanipandisha. Nikamcheki dini nikamwambia oya, oya nipande pale ndani bwana, mimi nataka kuonana na huyu jamaa hapa, tumeshaongea text hizi hapa.
Okay.
Jamaa akaniruhusu kwenda kwenye gari. Ah, tena akanifungia vioo. Mimi sina appointment na mtu, umeona?
Hakujui.
Ah, kuna deki ile inauma kichizi hapa.
Ulichukuliaje wewe kama wewe?
Ah, mimi nilishapitia changamoto kibao, kwa hiyo nikaona hizi ndio njia za sisi kupita, umeelewa eh? Yaani ukishazoea kupitishwa hizo njia unaona hizi ndio njia zetu, umeona? Mwisho wa siku alikuja kukunjua sema, yaani nilikaa tu nikasubiria sana naimba, nikasema hapa leo nitaimba kuliko speaker unaambiwa.
Yes.
Wakati anaimba pale anaperform namjibu kwa sauti mpaka akaja akaniona pale chini. Aliponiona sasa ndo akakumbuka udogo ndio yule wa saa ile. Akanipandisha sasa.
Akakubali sasa.
Akakubali.
Okay, sawa, haina noma. Tuzungumzie Sauti Rap Challenge ile ambayo ulishinda eh?
Yeah.
Ambayo G Nako pia kama alikuona hivi alikuja kwenye show na vitu kama hivyo. Ile platform ilikupush kwa namna gani kukusogeza kwenye game yako ya rap?
Cha kwanza ina ile kwanza inakupa kujiamini.
Yes.
Umeona eh? Wale ni watu ukiongelea G Nako unaongelea ni hapa kweli kweli yani nyama. Umeona eh? Akikwambia kitu kama unajua, maana pale kwenye stage pale alinigia nafasi.
Okay.
Aliponigia nafasi nikafanya kwa uwezo wangu. Nilipofanya kwa uwezo wangu alinikubali sana. Yaani mpaka kesho yake anaondoka ananiambia dogo unajua uje da, umeona? Sasa vile vitu yani inakupa courage kwamba wewe ni mkali kweli. Wewe mwenyewe unajiona kumbe nafanyaga eh. Kumbe hiki ninachokifanya watu wanakielewa, umeona? Hiyo ndo cha kwanza. Kwa hiyo ile kikufungulia na kufungulia njia ya kujiamini, yani unakuwa na uwezo wa kujiamini. Yani unaweza ukasema mimi nadhani kaenda kokote kama G Nako kasema au wengine wote wataona hichi alichoona yeye, umeona? Maana ukiangalia G Nako ukiachana na usanii ni jaji pia.
Yeah, talent.
Ni jaji wa Unitalent. Kwa hiyo ashaona vipaji vingi mpaka aniambie mimi niende Dar es Salaam. Kuna kitu kakiona wapi? Kwangu, umeona? Vitu kama vile vinanipa kujiamini, lakini pia alinigea kujulikana na wasanii wengine. Umeona? Alinichukua akanipeleka studio Makodi pale kwa Makodi Gito 5 pale. Kwa Makodi nilijuana na wasanii wengine hivyo, nikakuta nikapata nafasi nikapelekwa, nadhani nilisababisha mpaka Unitalent ikaja Mwanza na mikoani. Maana nilipofika kule nikaonesha ile, wakaja sasa huku mikoani. Umeona?
Tuzungumzie pia Unitalent hapo kwenye tamasha kubwa kabisa la kuinua vipaji kwenye vyuo. Uliingia pale na jaji alikuwa ni G Nako.
Niliingia pale.
Ile pia ilikupa experience, eh?
Ah, ile pale niligea experience, maana mimi nilijua mziki ni kuimba. Yaani nilipofika pale nilijua vitu vingi kuhusu mziki, kwamba mziki tu sio kuimba. Mziki ni kuimba, mziki ni appearance, mziki ni performance, mziki ni jinsi unavyojiweka. Yaani nilijua vitu vingi kuhusu mziki, knowledge ambayo sikuipata kabla. Maana ukifika pale wanaangalia nje ya kuimba, una nini nje ya kuimba, umeona? Pale ni vipaji. Watakuangalia uwezo wako wa kutengeneza scene, unachokiimba unaweza kukipresent. Yaani vitu kama hivyo, yani unakuwa unatengeneza uhalisia, umeona? Wanakujaji kutokana na uhalisia. Kwa hiyo pale unapata kujua vitu tofauti, yani vinavyojenga mziki tofauti na knowledge ya kwamba mimi ni msanii. Umeona eh?
Kitu gani uliriski kabisa mpaka sasa hivi unaona kabisa kilikuchukua, yani baada ya kuingia kwenye Unitalent ukariski kabisa, iwe kwenye masomo, iwe home na vitu kama hizo?
Ah, cha kwanza nilicho riski ni masomo, unajua eh? Masomo, yani niliriski sana masomo kwa sababu gani? Unitalent inakuhitaji muda. Kwanza muda wa kujiandaa. Kwa sababu pale unaonekana na watu wengi, ile ni show ambayo inaruka live. Inaonekana na watu wengi. Kwa hiyo kabla kufika pale kuna pressure behind the nini? Behind the stage, umeona eh? Kwa hiyo ile pressure behind the stage inakupa nguvu ya kupambana, ya kufanya mazoezi mengi. Unakuta muda mwingine unakata masomo, unasema ah, masomo ya nini, ngoja nivimbe na hichi kitu. Mwisho wa siku unakuja ku lose masomo. Yaani mpaka nikapoteza mwaka mmoja yani wa masomo kisa Eh, kisa harakati hizi unaambiwa.
Ukarudia shule nakwambia. Noma kabisa, lakini haikukatisha tamaa kuendelea na masomo na vitu kama hivyo?
Ah, haiwezi nikatisha tamaa kwa sababu gani? Yaani kila binadamu ana ndoto na ndoto tu zitatimia, yani as long as unaishi ndoto zitatimia. Umeona eh? Kwa mimi ninachoamini yani zawadi ambayo nimepewa ni uhai. Kwa hiyo kama nina uhai hainikatishi tamaa. Najua kama sijapata leo basi sio zamu yangu leo. Zamu yangu ni kesho, umeona eh, vitu kama hivyo.
Sasa hivi mwaka wangapi chuo?
Ah, ndo mwaka wa mwisho.
Mwaka wa mwisho.
Tunakimbizana.
Kwa hiyo ilitakiwa umalize mwaka jana.
Eh, mwaka jana.
Lakini kutokana na harakati hapo
Wameshaniua.
Ah, noma kabisa. Nipe experience ambayo uliipata kwenye Unitalent mpaka kuingia pale na ulitoka mshindi wa ngapi kwanza?
Pale nilifika nusu finali.
Nusu finali.
Yes.
Ambayo ilibaki watu wangapi?
Tulibaki watu 12.
12.
12 ambao walikuja tukapiga ile nusu finali wakabaki tu sita.
Da,
ambao ndo walienda finali.
Na nusu finali zilikupeleka mpaka wapi? Mkoa gani ulifika?
Nusu finali nilienda Dar, zote nimefanyia Dar.
Dizim.
Moja ndo nimefanyia Mwanza.
Ulikuwa zako unasafiri nini?
Eh, kila Jumatano, Jumatatu unasafiri unarudi Jumamosi asubuhi.
Walimu nini wanashangaa tu mtu hayupo class.
Unatoa ruhusa, sio kwa anatoa ruhusa ile. Eh, walikuwa wanatoa ruhusa.
Baada ya kuona umeanza kuwa na ukaribu na G Nako pale kama chief judge, lakini pia akawa na appreciate vitu kama hivyo, nilitarajia kuna namna yoyote ambayo inaweza kukupush, yani kupata labda ngoma naye ukuweza kufanikiwa hivyo vitu.
Ah, G Nako ngoma naye ipo wazi yani. Ipo nje yani kwangu mimi yani hawezi kunikazia kuhusu ngoma kwa sasa hivi. Hawezi kunikazia. Ila mimi ninachoona anachonijenga ni akili ya muziki. Kwamba sasa hivi utatoa ngoma, utaifanyia nini hiyo ngoma? Kama nilivyokuambia niko nasoma. Ile ngoma nikiitoa itaipeleka wapi? Umeona eh? Uso muda wake yeye mwenyewe anaonyesha kwamba uso muda sahihi wa kufanya vitu kama hivyo. Yaani nitakuwa nipate muda kama nikitoa ngoma natoka Clouds naenda hapa naenda hapa na push ngoma nipate muda, lakini kwa sasa hivi masomo yalivyo nibana itakuwa ngoma ya kawaida kwa sababu sitapata uwezo wa kufanyaje wa kuipush. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani ngoma ipo wazi utapata ndio. Sasa hivi nitafanya ngoma na G Nako, nitakuja hapa nimeshafanya ngoma na G Nako fresh. Zaidi ya hiyo unataka nini tena? Unakuja unakaa huko shule unaendelea kuimba vitu vya kawaida, unapotea, ukirudi tena kwenye game, yani inakuwa ni vitu lakini ukiamua kuanza ile unakuwa uanze kweli kweli. Yani kama nimetoa ngoma napata muda wa kupush. Lakini kwa masomo ni ngumu sana kupush ngoma. Yaani utaweza ukajitahidi kweli lakini usifikie lile lengo ambalo unafanyaje, sababu utapush status, utatuma link, sio hiyo haiwezi kukufikisha 1 million. Uweze ukapush kwa kutumia status ukafika 1 million.
Kabisa.
Umeona? Vitu kama hivyo.
Last project yako ilikuwa inaitwaje?
Ah, nyimbo yangu ya mwisho kabisa, nyimbo yangu ya mwisho ilikuwa ni ya mapiano.
Amapiano.
Yes.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia kwenye mapiano?
Ile
Au ndio kufuata upepo nini na vitu kama hivyo?
Hapa, yani ile ya mapiano, yani inaendana kama na FDQ story. Umeona?
Ilikuwaje?
Hiyo nilipigiwa simu na mwanangu anaitwa Suzuki.
Suzuki.
Ananiambia kuna mapiano moja iko hapa hivi. Sauti yako inahitajika hapa hivi, hebu njoo ujaribu. Nikamwambia mapiano? Nilikuwa sijawahi experience vitu kama hivyo, ila mimi naamini naingia kwenye beat yoyote. Yani hata kama mlio generator ungepiga tu mimi napita. Umeona? Nikasema ngoja nikatesti. Nimefika studio kweli jamaa akanigongea beat, nikaisikiza, nikaisikiza, mwisho wa siku nikagonga ngoma. Ah, kweli na kweli ikakubali yani. Fresh kabisa mapiano sound. Umeona?
Suzuki ninamfahamu kama mtangazaji. Ilikuwaje mpaka ukaamua kumweka?
Suzuki ni mtangazaji, ila idea ya nyimbo katoa Suzuki. Yaani mwenyewe nilikuwa sielewi, Suzuki ndo kanipigia simu, kuna idea nayo kadi hapa fresh. Kaingia studio kutoa ngoma.
Sawa sawa. Mtaa unakuchukuliaje pale ambapo wanakujua kabisa wewe ni msanii, bado uko mtaani hujatoboa, sometimes unakuwa labda unatembea kwa mguu, unakatiza chocho kwa chocho, wanapokeaje hicho kitu au kuna kitu gani ambacho kinatokea kwao wanaongea?
Inakuwa ni sometimes inaweza kukudiscourage usipokuwa na moyo mzito. Kwa mfano, siku nilopandishwa na G Nako kwenye stage, watu walijua nimeondoka kabisa, yani watu wanajua huyu hatuko naye tena, umeona eh?
Aishatoboa.
Lakini kesho yake asubuhi ananikuta mtaani na begi langu na ingia yangu wapi darasani. Umeona eh? Yaani vitu kama hivyo, lakini mtu mwenye akili nzuri anajua kwamba mafanikio sio haraka haraka, ni gradual process, umeona eh? Kwamba yani unaweza ukakaa ukakaa, ni muda sio rahisi, umeona? Lazima itumie muda, umeona? Kuna watu kama wakina Younglunya, umeona mapambano yao yani kutoka OMG mpaka saizi Lunya yuko huko wapi, umeona?
Rock.
So yani sio kitu kirahisi kirahisi yani.
Kabisa.
Umeona, lazima ukaze, umeona? Kwa hiyo mtaani mimi, lakini nashukuru mtaani kwangu, yani mtaani kwangu mimi ni icon ya mtaa wangu. Mtaa wangu mimi nawakilisha vizuri hata kwa hichi kidogo ninachokifanya, yani japo sijafika mbali, lakini wananiheshimu kama icon ya mtaa.
Una represent kutokea mtaa gani?
Mimi natokea Oldadai, Arusha.
Oldadai, Arusha.
Yeah. Yeah.
Au G Nako alikupa support na vitu kama hivyo kwa sababu wote ni mahomeboy nini?
Sio G Nako. G Nako ni mtu wa kusupport sana. Ana vijana wengi yani. Ukiangalia katika mtu amefanya collab naweza kusema nyingi za underground.
For sure.
Yeye na Mr Blue. Yaani wao wawili yani collab na underground nyingi sana yani. Umeona? Yaani ana support sana, anapenda kusupport.
Okay, so far plani zako za mziki kwa mwaka huu hapa na miaka ambayo inaendelea imekaa?
Mimi plani zangu za muziki yani nachotaka kwanza nimalize ya masomo. Sababu mwaka huu nadhani mwezi wa 7 atakuwa ameisha. So nadhani yani atakuwa ameisha.
Unakuwa zako free.
Nakuwa free. Sasa kuanzia hapo sasa ndo narudi kwa ule Ngalesan, ule mwanamuziki sasa kweli kweli, yani ule kweli yani anapambana na harakati ya muziki, muziki kweli. Umeona? Sasa hivi kidogo acha nimalizie hiki kipengele kwanza ili nipate baraka za wazazi waone kabisa kwamba ada tuliolipa imeenda vizuri sana. Nikimaliza hapo sasa maisha yanakuwa juu yangu.
Wanachukuliaje kuona unafanya muziki nini na vitu kama hivyo?
Mimi mzazi wangu anaamini yani chochote kinachokuingizia hela ni kazi. Umeona? Kwa hiyo kama muziki unaingiza hela bwana, wewe piga muziki.
Au sio?
Umeona? Cheza na harakati.
Siku hizi hatuweki vidread nini?
Dread hapana.
Kwa nini?
Hapana dread. Watu wanaonizunguka sana wasikubali sana. Ni kama mzazi yani hapendi kabisa, ni anakuambia wewe fanya muziki, muziki sio lazima dread. Umeona ya, yani kila mtu ana imani yake.
Kwa watu kuja tena kumuona Ngalesan kwenye dread.
Naweza akatokea Ngalesan akawa na dread kidogo, ila mara chache sana, yani kama anatoa ngoma na shoot video na sokota nikimaliza nazichomoa.
Sawa sawa. Nimeona juzi kati hapa umeshare kwenye peji zako za mitandao ya kijamii. Unachana sana ngoma ilikuwa ni beat la nani la Conboi.
Conboi.
Bana, sasa mimi ile mistari nilielewa sana ile energy nini na vitu kama hivyo, nikasema da, huyu jamaa huyu mnyama sana. Namuona mbali baada ya muda mchache. Sasa naomba uniambie kidogo, Conboi anakuinspire kwa namna moja au nyingine kwenye game yake?
Conboi kwanza unapoongelea yani kipindi ni code ya mtaa. Wale ni machali wa mtaa yani, umeona? Afu Conboi ninachopenda yani kwake kwanza ni unyamwezi, ana unyamwezi mwingi sana. Umeona, tukiachilia mbali mistari, unyamwezi pia anao mwingi sana.
Unyamwezi hapo unamaanisha nini yani?
Yani unyamwezi kwenye kuvaa, kuimba, yani anaimba yani ka relax yani, alafu yani punch kali, umeona?
Vaa.
Yani unyamwezi ni mwingi yani kwa Conboi. Kwa hiyo yani biti kama ile tukisema kwa mfano ile biti ndio tumia ya Till I Die.
Till I Die.
Umeona eh? Ngoma kama ile yani ni ngoma ambayo ukipiga hata ile biti ukisikia yani vibe linakuwepo.
Sasa bana, embu simu yako unajua na biti ile biti unalo.
Nalo kwenye biti.
Chapie afu then utugonge ile mistari ambayo ulikuwa unapita nayo pale.
Oh.
Mistari si yako mwenyewe kabisa kuandika.
Ile ya kwangu kabisa.
Haina kupuyanga puyanga mzee wangu.
Ile inapigwa ile.
Chapie. Oi.
Au sio?
Twende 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 twende. Let's go. Oya, code ya mtaa hii hapa.
Okay.
Twende. Let's go.
Yeah. It's got a song OG. Yeah.
Okay.
Let's go.
Wachape.
Yeah, check it.
Na sikujua kuwa ukubwa ni dalama, nilijua kuwa kiwa mkubwa ngale nitalala. Kumbe ukitaka lala labda lale bila kula, ila ukitaka kula bora kesho zake jala.
Noma.
Mwalimu kaniambia mapenzi ni ukubwani, nikizona fisikali kuwa mkubwa na tamani. Kuwa nimejua ya mapendo na thamani, sipokuwa na hizo pesa mapenzi hayana thamani. Ukubwa mishe mishe, pesa zako ndo shikamoo, devo zina mahana bila sabuni ya roho. Na wamama wanalea mabisho, wameshazipata do, wanagharamia show. Ukubwa mishe mishe, pesa zako ndo shikamoo, pesa zina mahana bila sabuni ya roho. Ndo maana biwa mama wanalea mabisho, wameshazipata pesa wanagharamia show. Kando na tema faya le mbaya kuziana gwaya ni level za vampire wizaya mwanarizaya ya flonicha baka wakati kaniga black nisome katika track na ipaki tena wakati Chakaza na kaza kakamba za All Star kicheza na poteza ni vigumu kwa mastaa sitishiwi dale kwenye fani kudipenda siandikiwi mistari ni one ka defender sisi zero ya TV for really nigga you share naonekana rafiki machoni unapotezea na blog na log na pande zote mimi natimba kutoka stop cheki na vote wala ninda wamebwaga manyanga wachoki mengi kuchonga mastichi delo na wanga lakini mbele nasonga na ulimi moka nikote mpaka nichoke mawazo vipi nitoke kokote nichoropoke ya kipindi hewani ni kodi hapa ya mtaa niko na mwanangu tunapiga na vitaa tumekaa kaa kama vile mataa cheki chini Jordani ni kodi ya taa niko Masudi Kofi anafurahia nacheza na hizi pasi nite Galesoni mistari kama na king cheki naitwa Galesoni hela ni kama madini ameshika maiki anachezesha kichwa cheki jinsi marapa jinsi wanavyofichwa wameachwa mbali kabisa na iki kichwa naitwa Galesoni na gushuti head kwenye kichwa.
Let's go. Oya, inatosha, inatosha babu, inatosha, inatosha. Oya.
Oya.
Washikaji zako mtaani wanakuambia kwamba comment ziwe fupi fupi, tusitumie comment ndefu sana. Alafu kama unajihisi labda una kipaji au una uwezo wa ku freestyle au kugonga magoma makali kama mwanetu Galesani hapa, inabidi udondoke kwenye kodi ya mtaa ili na wewe tuone kabisa kipaji chako, au vipi? Kuna chochote ambacho unataka kuwaambia labda rappers wa Mwanza, kanda ya Ziwa, lakini pia washikaji wote ambao wanafanya muziki wa rap?
Mi ninachoweza kusema kwamba hip hop ni amani.
Hip hop ni amani.
Kwa sababu hip hop ni harakati. Harakati ni amani. Harakati ni upendo, umeona eh? Yaani sisi hip hop ni upendo, umeona eh? Yaani haitakiwi kumuona mwana hip hop anamchukia mwingine, unakuta hip hop anaongelea na diss hivi. Yaani kama ni kudiss unatoa diss track, lakini ile kuongea kwenye mitandao kwamba hiyo sio hip hop. Kwa hiyo hip hop ni harakati, tulinde ule harakati kama wakina Tupac, umeona eh?
Okay.
Tulinde ile misingi ya hip hop, umeona eh? Kama anavyosema ndugu nani mnyama kabisa Dizaster pia anakwambia hip hop ni harakati, lazima kuwe unafuata misingi ya nini ya hip hop. Kwa hiyo kama hip hop ni upendo, sisi tuoneshe upendo yani, umeona eh?
Nakubali.
Tuishi hip hop, umeona eh? Maana hip hop imejengwa na mitaa. Sisi ni kwa sababu ya nani? Ya mitaa. Sisi tuko kwa sababu ya mitaa.
Hebu tuzungumzie kitu ambacho kinatokea kwenye mtaa.
Yes.
Kuna issue moja ambayo ilitoka juzi kati hapa ikatrend sana ya Big 3, kama sidhani kama ulisikia, ambayo hii inazungumzia wasanii wa rap wa mbele watatu ma biggest wakubwa kabisa. Kamchukua kabisa J. Cole, akina Kendrick Lamar pamoja na Drake. Big 3 wako kabisa kutokea Bongo Bongo, marapa wakali kabisa wale ambao unawakubali watatu. Nani, nani?
Watatu?
Yeah. Big 3, yani ukitaja zile rappers wako kali kabisa ni 3 wako wakali.
Ma legend ya
wowote ambao unaweza kaishi nao tu.
Mi fresh. Hapo wa kwanza kabisa. Hapo wa kwanza mimi namchukua Fid Q.
Faridi Kubanda.
Kubanda.
Okay.
Mbona eh? Wa pili hapo namchukua mnyama Joh Makini. Umeona eh?
Mwamba kaskazini.
Makini Anaingia hapo. Alafu watatu nammalizia na fundi kabisa, ni ameniinspire sana, ni G Warawara hapo na Sasa okay, niongezea wafike watano.
G Nako. Sasa hapo naona kama tumetaja ni ma legend hao wote tunaowataja kwenye hii new school.
New school. Wa kwanza ni Conboi.
Conboi Cannabino.
Yes, wa kwanza ni Conboi.
Okay.
Wa pili pale namtia Young Lunya.
Lunya Mbuzi.
Mbuzi Mtumbadi.
Namba 3.
Wa tatu namtia Korogwe Finest.
Bosho Ninja.
Mwamba kabisa.
Noma kabisa mwanangu. Bana haina noma, hapa inaitwa Kodi ya Mtaa kama kawa kama dawa full kama ikulu as always, energy ni ya kutosha wanangu, kwa sababu tuko maeneo haya hapa ya HQ za Kodi za Mtaa au vipi? Story ni nyingi sana wazee wangu, na hapa tuko zetu na Ngalesani, mshikaji ambaye anafanya mziki wa rap. Jamaa anajua kinoma noma. Umesikia michano hiyo, utabakia wewe mwenyewe na majibu yako kwako, kwa sababu umechill ni magetoni, unaicheki show kabisa namba 1 kabisa kwa washikaji wa magetoni, washikaji wa mtaani, Kodi ya Mtaa. Sasa mwanangu, kabla tujamalizia hapa, kuna maka peni hapa.
Tunaomba utuandikie msanii mmoja mkali anayetokea Mwanza, unatamani atokee kwenye Code ya Mtaa kwenye next episode na yeye tumuone hapa. Andikia hapo.
Na mwanangu mmoja huyo.
Karatasi hapo mzee wangu, karatasi hapo.
Kuna mwanangu mmoja huyo anatokea hapo IFM.
IFM.
Hajatisha, Finn B.
Anaitwa nani? Finn B.
Yes.
Okay. Ishi na maneno hayo.
Huyu fundi sana.
Unatamani atokee kwenye Code ya Mtaa?
Yeah, huyu jamaa nitakuwa atokea, ngoja nimwekee na unyama. Huyu itabidi atokea.
Kabisa kabisa kabisa. Da, noma sana, noma sana. Anaitwa Finn B. Bana, hii hapa inaitwa Code ya Mtaa. As always, sisi ni kusupport zile talent ambazo ziko zetu mtaani, ambazo maybe hazijapata airtime, hazijapata kusikilizika, lakini pia zina talent kubwa sana na zina uwezo mkubwa sana, na kama zina uwezo mkubwa, kwa nini zisisikilizike? Wazee wangu, tuendelee kushow love kwa hao wanetu ambao bado wako chini. Mshikaji wetu hapa anamalizia zake degree yake mass communication, eh?
Yes, mzee.
Bana, kila la heri mzee wangu. Mimi ndo Masudi Kofi kwa hisani ya wazazi. Big shout kwa wewe ambaye all day tunakuwa pamoja, all time tunakuwa sawa. Tayari umesha follow on social media zetu, nenda kama News Update. Tayari ambayo usha subscribe kwenye YouTube channel yetu, nenda kama News Update. Big shout pia ziende kwa Kajol Master pamoja na Dai TZA. Ama washikaji bana wamesimama behind the camera. Wako backstage kwenye kamera hapo. Au vipi? Till next time mwanangu. Metisha, kila la heri. Hii hapa.
Kubali.
Big thanks. Code ya Mtaa.
Nakubali.
We out.